Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika kipindi hiki chetu cha leo ambayo tunakwenda kukumbushana neno linalosema usimdhihaki Mungu. Usimdhihaki Mungu maana Mungu hadhihakiwi. Ndugu zangu, Mungu hadhihakiwi hata mara moja, kwa namna yoyote ile Mungu hadhihakiwi. Wote tunafahamu kwamba Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi. Mungu ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tukiwemo sisi wenyewe, mimi, wewe, yule, wote tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu hadhihakiwi. Na leo ninakuletea story ambayo story hii inakuonyesha namna ya ukweli huo kwamba Mungu hadhihakiwi. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakisikia hili neno Mungu hadhihakiwi, lakini hawajawahi kuona madhara ya wazi kabisa. Mungu hadhihakiwi maana yake nini? Ukimdhihaki Mungu kwani inatokea nini? Wapo watu wanaosema Mungu hayupo. Wanasema Mungu kaenda likizo. Mungu bwana amesinzia. Maneno ya namna hiyo, maneno ambayo hakika yanamchukiza Mungu. Basi leo tuangalie kwa pamoja tunaposema Mungu hadhihakiwi maana yake nini na nini kinaweza kutokea endapo wewe utaamua kwa hiari yako mwenyewe kumdhihaki Mungu. Basi yupo bwana mmoja ambaye yeye ni mpagani, hana dini, haamini katika uwepo wa Mungu kabisa kabisa. Yeye anaamini kila linalotokea ni kwa ajili ya nguvu zake. Yeye anaamini yanayoonekana haya na yasiyoonekana ambayo yeye hayaoni lakini yapo ni kwa ajili ya sayansi tu, lakini sio swala la Mungu. Siku moja Mungu ataka kumuonyesha kwamba yeye yupo. Basi katika kupitapita kwake akakutana na mnyama mkali anaitwa dubu. Sijui mnamfahamu wengi, lakini kama mfahamu basi dubu ni mnyama mkali. Itoshe tu kwamba ni mnyama mkali. Anafanana na fisi kwa umbo, lakini anararua hata kama kuliko simba. Anaweza kurarua dakika moja tu na wewe ukaisha wote na akakumeza ukaisha wote. Bwana huyu alikuwa anamfahamu mnyama huyu na akakutana naye. Alipokutana naye, ile alipomuona tu, pamoja na kwamba hamjui Mungu na anasema Mungu hayupo kila siku, akasema Mungu wangu. The moment amesema Mungu wangu, ikatokea radi kubwa, mwanga mkubwa ukatokea, na kwenye ule mwanga ikatokea sauti, wewe hunitambui, huamini kwamba nipo, lakini nipo. Mimi ndiye Mungu yule ambaye wewe huamini kwamba yupo. Yule bwana akashtuka kidogo. Sema nani? Mungu? Mungu hayupo, wewe unatokea wapi? Mungu anatokea kwenye radi? Hakuna Mungu bwana. Hakuna Mungu. Asema okay, nataka nikuonyeshe leo kwamba mimi nipo, na ili ujue kwamba mimi nipo, useme jambo lolote ambalo nataka nilifanye sasa hivi ili lifanyike na uelewe uwepo wa Mungu, uwepo wangu mimi Mungu wako. Yule bwana, kama ningekuwa mimi ningesema niondolee huyu dubu. Nafikiri hata wewe ungesema hivyo, au ungesema mng'oe meno, au ungesema muue. Yaani Mungu afanye jambo ambalo utafanya yule mnyama mkali mbele yako asiwepo. Lakini yeye kwa sababu ameendelea na kile kiburi cha kwamba yeye haamini katika Mungu, basi akasema mfanye huyu dubu awe Mkristo. Hebu piga picha. Uko katikati ya hatari na Mungu anakupa fursa ya kwamba sema lolote mimi nifanye ili uokoke hapa. Wewe unamwambia mfanye huyu dubu awe Mkristo. Yaani inakuingia akilini? Nafikiri haingii. Lakini mwenzetu alisema mfanye huyu dubu awe Mkristo. Basi Mungu akasema ni hilo tu au na lingine? Ah, hilo tu, mfanye dubu awe Mkristo. Nafikiri mwenyewe at the back of his mind akijua kwamba akiwa Mkristo basi atamuonea huruma hata mla. Basi akasema mfanye huyu awe Mkristo. Mungu akasema sawa, tayari huyo dubu ni Mkristo. Na unajua kilichotokea? Yule dubu akaanza kumrarua yule mtu, kamrarua vizuri kabisa, kamkatakata vipande vizuri, kamweka hapo chini. Kabla ya kumla, kwa sababu yeye ni Mkristo, basi akaamua kusali kwanza. Akasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nibarikie Mungu wangu, mimi na chakula changu hiki ulichonipa, nile nipate nguvu za kutumikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Akaanza kula. Mungu kashamjalia akampa kitoweo siku hiyo. Kala akashiba vizuri kabisa, na alipomaliza kushiba na Ukristo wake ule akasema tena kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninakushukuru Mungu wangu kwa chakula ulichonipa, nimekula nimepata nguvu ya kuweza kutumikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Piga picha sasa. Mungu yupo au hayupo? Jamani, Mungu yupo. Kwa hiyo kwa ile dhihaka tu kwamba Mungu hayupo, yaliyotokea ndio hayo. Mungu akajiachilia, akajifunua mbele yake na kuhakikisha kwamba yule ametoweka kabisa.
Sasa mimi na wewe tusifike hapo. Mimi na wewe tusifike hapo. Ndugu yangu, Mungu yupo. Yote unayoyaona yanafanywa kwa nguvu na uweza wa Mungu. Yote unayokutana nayo, yote unayoepuka, unayoepushwa ni kwamba Mungu amekuepusha. Si nguvu zako. Riziki unayoipata si nguvu zako. Elimu ulio nayo, mume au mke uliye naye, chumba mzuri unayemsubiria, si nguvu zako. Mungu yupo. Kwa hiyo niombe siku ya leo wote tuliopata fursa ya kusikiliza, ya kuangalia video hii, tujue kwamba Mungu yupo, lakini kubwa zaidi, Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi hata mara moja. Na ukijaribu kumdhihaki Mungu, basi atakayokukuta hayo yatakuwa ni juu yako. Ndugu zangu, nafikiri tumesikia wote vizuri juu ya uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Na kama tulikuwa hatujawahi kutafakari, tuende tukatafakari. Mungu yupo katika maisha yetu, Mungu anafanya kazi katika maisha yetu, Mungu anatuepusha na mambo mengi katika maisha yetu. Turejee pale ambapo tumekosa, tuende tukapige magoti, tumwambie Mungu tumekosa. Tukapige magoti, tumwambie Mungu tusamehe, aendelee kutuongoza vyema na tuendelee kupata nguvu za kumtumikia vyema. Tuache dhihaka mbele ya Mungu. Tuache dhihaka hata mara moja. Basi naamini tuliosikiliza wote tumepata mafundisho mawili matatu. Kama umependa video hii, basi usiache kulike, lakini usiache kushare. Usiache kushare kwa sababu wapo watu ambao kweli hawaamini juu ya uwepo wa Mungu. Wapo watu ambao wanafanya dhihaka juu ya Mungu, na ili yasiwakute yaliyomkuta huyu ndugu yetu, basi wapelekee hii video, wa share nao hii video ili waweze kujifunza yaliyoko humu ndani. Lakini pia kama hujawahi kusubscribe katika channel yetu, basi niombe ukasubscribe ili mengine tutakayoenda kuyaandaa yaweze kukufikia tena kwa haraka sana. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru kwa kusikiliza, kushukuru kwa kuwa nami, na kwa pamoja tuendelee kuifanya dunia hii kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Asante sana and bye for now.